Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ba'd. Baada ya kurejesha shukrani hizi za dhati kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa kutuwezesha kufika Jumatano nyingine ya darsa, tukiwa tupo katika darasa letu la sira. Tutaendelea kutoka pale ilipokomea inshallah, ambapo ni rihlatuhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam ila Shami marrati thaniyati, safari yake Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshikie juu yake kuelekea Shamu mara yake ya pili. Bimaana mara ya kwanza tayari ishaelezewa ukiwa nyuma huko. Nasema walamma balaghat sinnuhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pindi ilipofikiria miaka yake Mtume rehma na amani zimshikie juu yake 25 sanata, miaka 25. Safara ila Shami marrati thaniyati, alisafiri kwenda Shamu kwa mara yake ya pili. Wadhalika, na hilo, anna Khadijata, kwamba Khadijata bint Khuwailid al-Asadiyati kanat sayyidata tajirata, alikuwa ni nana mfanyabiashara, dhata sharafi wa mali, mwenye utukufu na mali. Tastajiru rijala, anawaajirisha ama anawaajiri vijana, fi maliha, kutokamana na mali yake. Watudharibuhum iyahu, na anashirikiana katika kugawanya hiyo mali baada ya kufanya biashara na kupata faida. Na Khadija alikuwa akigawanya nao ile faida watakayoipata. Falamma sami'at, pindi aliposikia huyu nana Khadija, ani sayyidi, kutoka kwa Bwana Mtume rehma na amani zimshikie juu yake, min al-amanati wa sidqi al-hadithi, kutokamana na uaminifu na ukweli wa maneno yake. Ma lam taarifuhu, ambayo kwamba hajui hayo, fi ghairihi, kutoka kwa mwingine. Yani hakuna ambaye alikuwa na hiyo tabia isipokuwa ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hatta sammahu qaumahu, mpaka wakamuita yeye ama wakampatia jina yeye watu wake al-amin, mwaminifu. Istaajarathu liyakhruja fi maliha, na Khadija alimwajiri Mtume rehma na amani zimshikie juu yake, liyakhruja fi maliha, ili atoke na mali ya nana Khadija, ila Shami, mpaka Shamu, tajiran, kwa ajili ya kwenda kufanya biashara. Watuutiyahu, na akampatia yeye, afdala mimma kanat tu'ti ghairahu, iliyoboreka zaidi kutokamana na zile ambazo kwamba alikuwa akipewa na wale wengine. Fasafara ma ghulamiha, basi Mtume rehma na amani zimshikie juu yake alisafiri pamoja na kijana wa huyu nana Khadija, Maisaratu, ambaye ni Maisara. Fabaa, huyo Mtume pamoja na huyo Maisara wakawa wanauza, wabtaa, na kununua, warabiha, wakapata faida, Kutokamana na kule kuuza na kununua, ribhan adhima, faida iliyokubwa. Wadhahara lisayidi lkarimi, basi ikadhihiri kwa bwana mkarimu ama kwa bwana mtukufu, fi hadhihi safarati min barakati, katika hiyo safari kutokamana na baraka, ma hababahu, kile alichokipenda yeye, fi qalbi Maisarati, katika moyo wa huyu Maisara, ghulami Khadijata, kijana wa Khadija. Kufikia hapo inshallah nitakoma na nitarejesha kipaza sauti kwa wenzangu inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.